Tupate kubarikiwa kupitia kwa uimbaji. Kwa majina ninaitwa Mchungaji John Tay. Kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Mtongwe ilianzishwa mwaka wa 2000 na wameendelea katika uimbaji kwa muda huo wote. Mungu amewabariki na kuwaongoza mpaka kufikia sasa. Uimbaji wao umekuwa wa upana kwa sababu katika nyimbo zao kuna ujumbe ambao unawaongoa wale ambao wamekata tamaa na kuwainua wale ambao wamerudi nyuma katika imani, kuwasaidia wale ambao walikuwa wamekosa mwelekeo katika maisha. Na hivyo uimbaji huu umekuwa wa msingi katika maisha ya wanadamu. Nyimbo zao zinatuvuta karibu na msalaba wa Yesu Kristo, zinatuongoza kuweza kumtambua Mungu na kuweza kuelewa kwa hakika ni wapi ambako tumetoka na ni wapi ambapo tunaelekea. Waimbaji hawa wamekaa wakizitunga nyimbo hizi kwa ustadi. Kwa hakika unapozisikiliza zinaleta bubujiko katika moyo wako na kukufanya hakika uweze kuwa na amani ndani ya moyo. Hivi basi nimekuwa nikitafakari na kufikiria uimbaji huu ambao wameweza kuendeleza kwa muda huu mrefu, lakini nilipokuwa nikiandaa nikaona kwamba uimbaji wao wameutoa katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, na kitu kile ambacho kimewasukuma ili kwamba waweze kuendelea na kuimba na kuweza kutoa kanda hizi, nikakiona katika kitabu cha Zaburi ya 146 na aya yake ni ya kwanza na ya pili. Hivyo nitasoma maandiko haya kama anavyosema: Haleluya, e nafsi yangu umsifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Hivyo wametambua kwa hakika ya kwamba wakati ambao wamepewa wanaofaa kumtukuza Mungu kwao ni wakati ambao wako hai, na ndiyo maana kupitia kwa fungu hili waimbaji hawa wakaona ni vyema kwamba waweze kuendeleza uimbaji na kuwabariki watu wengi na kuwavuta karibu na msalaba wa Kristo. Wakati ambao wangali wako hai, wanaweza kumtukuza Mungu wao kwa sababu ya kuwa ndiyo wakati waliopewa kuweza kulitukuza jina la Mungu. Hivyo ninawakaribisha unaposikiliza nyimbo hizi na kuweza kuzitafakari, zinaweza kuwasaidia kuwavuta na kuwaleta karibu na msalaba wa Yesu Kristo. Karibuni, mbarikiwe katika uimbaji huu.